Tumeweza kushuhudia draw ya klabu bingwa barani Afrika na kumekuwa mitazamo tofauti tofauti kwa waandishi wa habari ambao wameanza kuandika kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Sasa miongoni mwa wachambuzi ambao wao wameweza kuzungumza kabisa kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii ni pamoja na Jemedari Said. Yeye ameweza kuzungumza kwamba vilabu vya Tanzania hapa ndiyo mwisho kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Na ni kwa nini Jemedari amesema maneno hayo? Amezungumza kutokana na vilabu ambavyo vilabu hivi wanaenda kukutana navyo, kwa sababu Simba wanaenda kukutana na klabu ya Hilal. Japo Simba na Hilal wamekuwa wakikutana kwa hivi karibuni na mara nyingi mechi ambazo zinachezwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Simba wamekuwa wakifanya vizuri zaidi, lakini pia kwa hivi karibuni tumeweza kushuhudia Simba akijitahidi, lakini kiuhalisia kwamba Al Hilal wanapofika hatua ya robo finali wanakuwa kama vile wanaichungulia kombe, huwa ni ngumu sana kuweza kuwaondoa kwenye hatua hii. Labda Mamelodi Sundowns mara nyingi ndio wao ndio wababe wao, lakini kwa Simba wana kazi ngumu ya kwenda kuifanya kuhakikisha wanaitoa klabu ya Mamelodi Sundowns ya klabu ya Hilal kutoka nchini Misri. Na kwa upande wao klabu ya Dar es Salaam Young Africans na wao wana kazi ngumu na kazi kubwa zaidi, kwa sababu wanaenda kucheza na watu kutoka nchini Afrika Kusini ambao wanajiita the Brazilian, ambao ni Wabantu. Afrika Kusini tunajua wao wanasudu sana mpira ambao timu ya Brazil wanaucheza, na ndio maana wanajiita the Brazilian. Na ukiangalia timu yao ya taifa, jezi ambazo wanavaa ni jezi ambazo timu ya Afrika Kusini ya Brazil inavaa. Hata Mamelodi Sundowns na wao pia ni hivyo hivyo, kwamba jezi ambazo wanazitumia ni zile jezi ambazo zinafanana na rangi ya jezi za timu ya Afrika ya Brazil. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ambazo klabu ya Dar es Salaam Young Africa wanaenda kukutana nazo ambazo ni ngumu. Kwa hiyo wanatakiwa kujipanga kuhakikisha wanafanya maandalizi ambayo yatakuwa ni bora zaidi kuhakikisha wanajipambanua, wanaitoa klabu ya Mamelodi Sundowns. Ubora wa Mamelodi hakuna asiyoujua, na ndicho ambacho Jemedari Said ameweza kuzungumza. Anajua ubora wa timu hiyo, timu ya Mamelodi, kwa sababu Mamelodi wana wachezaji ambao ni wakubwa na ni wazoefu kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo klabu ya Dar es Salaam Young Africa wanachotakiwa kufanya ni kuhakikisha wanapambana, wanajiweka pazuri kuhakikisha wanaweza kuitoa, na sio kujipanga kwa ajili ya maneno, ila wajipange kwa vitendo zaidi, kwa sababu timu ambazo wanaenda kucheza nazo ni timu ambazo ni kubwa, na ndicho kitu ambacho Jemedari Said amekuwa akikiamini. Hata Nazareth Upete na yeye pia ambaye ni shabiki mkubwa wa Al Ahly ameweza kutoa maoni yake na kuzungumza kwamba anaona kama vile hatua za timu za Bongo kuishia robo finali ndio hapa imefika, kwa sababu wameenda kukutana na timu kubwa zaidi, na anajua umuhimu wa timu ambazo zinavyochukulia hatua ya robo finali wanapokuwa wamefika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda kusababisha kuwepo na ugumu kwenye michezo hizi kwa timu za Tanzania, kwa sababu tunajua Simba wao wataanzia nyumbani, Dar es Salaam Young Africa na wao wenyewe wataenda kuanzia nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi hizi tunajua za raundi ya kwanza zitaenda kuchezwa mnamo Machi 29 hadi 30 kwa upande wa Simba ndio mechi hizo zitaenda kuchezwa kwa na Dar es Salaam Young Africa. Na mechi nyingine ni Aprili mwezi wa 4 ambao kuanzia Aprili 5 ndio mechi za raundi ya pili zitaenda kuchezwa. Kwa ni kwa namna gani timu hizi zina wakati mgumu na kuhakikisha viongozi wao wanawapanga wachezaji kisaikolojia. Kikubwa kwenye mpira lolote linaweza likatokea, kwa sababu football kwamba ni mchezo ambao ni mpira wa wazi, hakuna mtu ambaye anaweza kutegemea lolote lile kwamba timu inaweza ikatolewa. Na tunaona matarajio ambayo klabu ya Yanga waliweza kuyafanya msimu uliopita, makubwa ambayo waliyafanya, tuliona hadi akasababisha wakafanikiwa kuweza kuchukua kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho ambayo ni la klabu la shirikisho barani Afrika. Na kwa msimu huu pia linaweza likatokea maajabu ambayo yaliweza kutokea msimu uliopita kwa Dar es Salaam Young Africa pamoja na klabu ya Simba. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kuviombea vilabu vyetu vya Tanzania, Simba na Yanga, kwenye mashindano haya ambayo wameweza kupangiwa. Kwa hiyo asante, endelea kuifuatilia Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo. Usiache kusubscribe, pia usiache kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao tunapatikana kama The Home of Sport TZ. Tunapatikana huko na ukisearch tu ni ukurasa pekee ndio utakuja. Pia usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ambao tunapatikana kama The Home of Sport. Utakuwa namba moja kuweza kupata habari zetu. Pia usisahau kuweka notification on, kwa sababu ukiweka notification on, wewe mfuatiliaji wetu utakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu punde tu tutakapokuwa tumezichapisha. Ni muhimu sana wewe mfuatiliaji wetu kuweka notification on, kwa sababu notification on itakusaidia wewe kuwa wa kwanza kupata habari zetu punde tu tunapokuwa tumezichapa kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Asante kwa kuifanya Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari.